Tunakereka kweli, kama mnavyoona hali hii. Tunashindwa kukaa mpaka ofisini, hii michuzi inayotoka muda mwingine hili shimo linajaa hili. Likishajaa hili yanaanza kuchuruzika hayo unayoyaona yanachuruzika kutoka kwenye shimo la chemba ya choo. Angalia sasa hivi wamekuja kutuwekea takataka, takataka muda mwingine zinasogea kabisa hivi. Serikali waangalie kwamba labda nani watafute sehemu nyingine, sio hapa mazingira ambayo tunashinda sana. Hapa tunakuwa na hofu na shaka kushinda hapa, kwamba muda wote hii hali inaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine. Hizi takataka zina muda. Kwa hiyo serikali iliangalia hili kwa haraka.
Yaani usema kweli huku kwetu takataka zimezidi. Hela tunachangisha kila siku, tunatoa, tunawapa viongozi, takataka hazitolewi. Tunatoa kila mwezi, tunatoa 1000 moja. Kila kaya 1000, kila nyumba 1000. Kwa hiyo muda mwingine unakuta zimekaa kwa muda mrefu na maji yanachuruzika, yamefika mpaka milangoni mwa watu. Yaani ni harufu tu. Watoto wanashinda penye takataka pale, tunafukuza hawasikii, wanarudi tena, tunawachapa wanarudi tena hawasikii. Yaani manake hizi takataka ni uchafu afu ni kero. Mimi kama ombi langu naomba watusaidie ili takataka ziwe zinatolewa kwa wakati.
Yaani kwa kweli takataka zinatusumbua. Kwa hiyo tunashindwa kabisa, yaani harufu kwanza kali. Hata kuumwa tu tunaweza kuumwa. Tunaomba serikali watukumbuke, watoe kabisa ili takataka lisiwepo hapa. Hata maeneo madampo yamejaa, magari hayaji kubeba. Kwa hiyo yani ni shida.
Kwa siku taka zinazozalishwa mji wa Tunduma ni zaidi ya tani 130, lakini uwezo wa halmashauri kuzoa zile taka tunaweza tukatoa kati ya tani 120 hivi. Ni kutokana na kwamba uwezo wa halmashauri uko hivyo. Tuna malori matatu ya tani 15 15 yenye uwezo wa kuweza kufanya kazi ya kuzoa. Kazi yake ni kuzoa taka tu, kila kunapokucha ni kuzoa taka tu. Kwa hiyo malori haya sasa yanapita barabarani na kuzoa taka zote zilizohifadhiwa kutoka katika sehemu mbalimbali kwenye biashara na watu binafsi. Lakini ndani kwenye kata, utaratibu ni kila kata imeweka utaratibu wa wazabuni wanazoa hizo taka na kupeleka dampo. Lakini halmashauri inapita kwenye barabara kuu na kuchukua taka zote ambazo zimesogezwa barabarani kwa ajili ya kwenda kutunzwa, kwenda kutupwa dampo. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto kidogo, kama siku 4-5 hivi, magari yetu yalipata shida kidogo, yalitakiwa yafanyiwe service. Lori moja liko Temesa, malori mawili yalikuwa yameishiwa matairi ambayo tumeshafunga na sasa hivi tunavyoongea kwa barabarani tushavalisha matairi na yanaendelea kuzoa taka. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali, taka hizi pamoja na kwamba tunazoa, lakini taka zinazalishwa nyingi zaidi kuliko uwezo wa halmashauri. Lakini tunapambana na changamoto hizo kwa kuendelea kununua magari na kuboresha magari tulionayo ili kuhakikisha kwamba taka zote zinazozalishwa kwa 100% zinaondolewa na kupelekwa dampo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.